Dada huyu ametekwa nyara, unaona?
Aha.
Ametekwa nyara na alikuwa na mtoto mdogo, unaona?
Ehe. Eh, eh.
Eh? Oh, umemjua?
Eh. Hasijamjua lakini twende.
Okay, alikuwa na mtoto mdogo na huyu mtoto alikuwa anatafutwa sana ili akatolewe kafara.
Aha. Aha.
Na imesemekana walionekana wakikuja katika hii kijiji chako ambao wanafanya hiyo kazi ya utekaji nyara.
Aha.
That's why tumekuja hapa kuwaomba.
Aha.
Hatujakuja kwa ubaya, hatujakuja kwa vita, tumekuja kuwaomba watupe huyo mwanadada kwa sababu mtoto wake yuaumia.
Ah.
Ni ameacha mtoto wa miezi 6 mami. Mtoto wake yuaumia. Tunaomba ueleze vijana wako tafadhali waregeshe huyo mtoto.
Ni sawa. Huyu mtoto mlimpata wapi?
Acha tu nikwambie ukweli, nikwambie kitu yenye iko.
Ai.
Ninyi ndio mko na mama yake mtoto na mmemteka nyara, mnataka kumwangamiza, mnataka kutoa mtoto kafara, si ni hivyo? Sisi tumekuja, sisi tumekuja, vijana wako tunajua.
Kafara ya wapi mwanangu? Na nyinyi ndini ambaye mtoto alitoka hapa hatumjui aliko, mtoto hapa mtaani hapa. Kumbe hivi mmerudi wenyewe, siataka mtoto wetu.
Yes. Hello guys, Oman Dangulo official. Ya, tuko hapa hivi, tuko na mgeni hapa, kijana mgeni hapa hivi, na kuna mambo kadhaa yenye imetuleta huku, kuna mambo kadhaa imetuleta huku, mambo mawili matatu. But guys, before we continue guys, ningeomba sana put us in prayers. Jambo la kwanza lenye mimi huomba sana. Jambo la pili manze, remember us in any support yenye mnaweza tupatia because tunang'ang'ana sana. Tunang'ang'ana sana hapa na pale. Pia tuko na ule mtoto mdogo pia mtuangalie zaidi hiyo pande. Alafu pia mambo ingine yenye inatusumbua akili. Mambo ingine inatusumbua akili ni maombi manze. Maombi. Kitu ingine inanisumbua akili na nihangaisha kila sana wakati. Nashangaa wasee wananiwatch na msubscribe. Hebu subscribe-ini. Hiyo ni tabia ya mtu mwenye hataki mtu aendelee. Una watch but you don't subscribe. Please subscribe. I appreciate mna watch, I appreciate mnani watch. Yeah, subscribe, like, share and comment manze. Comment yako pia inanijenga mimi. Yeah, comment yako pia inanijenga mimi. Hebu kwanza sahi mtu wa comment sahi. Tuko watu wangapi hapo? Hebu comment. Commentini kila mtu kwa comment section. Alafu pia like. Hebu tu like. Hii video iko na like mingi hata kushinda views, si ndio? Najua ni kitu inawezekana, si ati kitu haiwezekani. Najua ni kitu inawezekana. Manze tu subscribe tufike tuseme hii mwaka ikiisha tuko 60K, si ndio? Na najua tutafika. Ya hii mwaka ikiisha tujue tuko 60K subscribers. Ama vipi? So guys, tupo mali hapa, tuko eneo za Coast Region jinsi ambavyo niliwaeleza. Na niliwaambia guys, tuko huku for long. Na kama kuna magunsu wananiangalia huko nje ama kama kuna watu wenye wako na nia mbaya wananiangalia huko nje ama wananitazama, mimi nitawaambia sina silaha nyingine. Silaha yangu ni Mungu. Sometimes ni hata uenda mission hivyo hivyo nikiamini ya kwamba hakuna kitu kitanihapenia. Na imagine huwa hakuna kitu kitanihapenia. Naamini Mungu wangu na pia najiamini mimi mwenyewe. Lazima pia ukuwe na imani wewe mwenyewe ndio ujitolee kwa kazi kama hii. Na pia lazima ukuwe umejitolea kufa kupona because guys, nyinyi mko hapo nje mna watch. You are just watching. You don't know what ni nini tutakutana nazo huku nje. Nyinyi mna watch tu. That's why nawaambia kwa sababu ya effort yetu tunafanya, this effort yetu tunafanya, mimi ningeomba tu just subscribe, share, like. Hiyo ndio kitu ningeomba. Sijai kaa hivi ama sijai simama hivi nikawaeleza hivyo, but mimi nawaomba hebu tu share, tu like na tu subscribe tafadhalini. Na nitashukuru sana kwa wale ambao watakuwa wamesubscribe, nitashukuru sana. Na kama umesubscribe manze, thank you, very important. Na kama you are my top fan mwenye nikiweka video hapo hapo kwa hapo, manze nashukuru sana. Na kama you are a new member here manze nakukaribisha. Just say kwa comment section I'm a new member. Na kama umefurahi kufika katika chumba chetu, you are welcomed. Team Dangulo inakuanga almost every day tuko happy, ya tujai kuwa sad. Na hiyo kitu ndio mimi ushukuru sana. So guys, tuko katika kijiji as you can see. Although wamenipatia ma warning kadhaa but inakaa kijiji ingine mzuri sana. So sisi tunaenda kwa hii kijiji. Bro, hata kama umesema sijui kijiji ni hatari ama nini, eh? Si mimi nataka unipeleke huko.
Sawa.
Nataka
Lakini hichi kijiji nijitayarishe sana kwa sababu hichi kijiji kiko na wahuni.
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 Sasa hao wahuni ndio sisi tunatafuta. Hao wahuni ndio sisi tunatafuta.
Sasa twende nikupeleke kone.
Devi, sikwambia hao wahuni ndio sisi tunatafuta because unajua nini?
Hao ndio tunadeal nao, hao ndio tunataka tudeal nao kabisa.
Guys, mtu tumekuja kuangalia huku ni mama yake ule mtoto. Ule mtoto anaumia. Mtoto hajamaliza kunyonya, akona miezi 6. Mtoto anafaa kunyonya, hata tunamforce tuna maziwa. Nacheki, nalilia huyo mtoto sana. Na nikipata mama yake hivi ndafurahi. Unaona? Nang'ang'ana nipate huyo mama yake, nikishampata ni hivyo. Hata mambo ya kutafuta mama Madam Lucy mimi nitawacha because the important thing ni niende nitoe huyo mama huko aache kuteswa juu anateswa sana. Na the more anateswa ndio mtoto analia. Hiyo ni kitu niligundua. Dave, unakumbuka nikwambia? Huyu mtoto akilia inamaanisha mama yake mahali yako anaumia.
Anaumia kabisa.
Eh?
Kumbuka.
So mimi sitaki kila saa mtu yeye analia, kila saa mtu yeye analia. Mtu yeye nikimchukua mara ya kwanza hakuwa analia. But siku hizi analia sana. Nacheki. So guys, ni tunang'ang'ana tuone vile tutasaidia huyu mtoto. Yeah, pia sisi tuwekeni hapo kwa maombi because it is not easy. Oh. Sio rahisi. Mambo si mepesi huku nje. Sio mepesi kabisa. Yeah, na security yangu hapo nyuma kaeni chonjo because pia mkiona mambo imenini pia ni pia msijiexpose kwa kamera sana. Sitaki watu wajue tuko wangapi ama tunatembea watu wangapi ama nini na nini. But guys, tuombeni sana. Devi. So bro fanya hivi. Kuna kuanga na kitu inaitwanga wewe unaweza julikana kwa hii kijiji, unajulikana kwa hii kijiji.
Mimi najulikana, lakini sasa najua sipo kijiji ni kibaya sana kwa sababu kiko na wahuni wamejaa.
Wewe unatoka wapi?
Mimi natoka side nyingine kwa kijiji kingine, lakini sasa mimi nakijua vizuri kijiji kina sifa mbaya, kiko na wahuni.
We, so cameraman unaweza nini mulika huko? Guys, hiyo ndio kijiji tunaambiwa. Na tunaambiwa ni kijiji moja hatari sana. But itabidi tumeenda huko.
Saa twende nikupeleke.
So, my guys, hebu watu wawili tukuje, watu wawili tukam. Guys, mimi nawaambia tu manze, prayers yenyu, maombi yenyu muhimu sana. Maombi yenyu ni muhimu. Every time and then, kila sana wakati. Sisi tunaomba manze guys, mtuweke kwa maombi. Hiyo ndio maombi yetu. Hatutaki oh, sijui nini, sijui nini na. Just prayers. Yeah, na support. Yeah, you can support. Kama kuna mtu anaweza feel uchungu wa huyo mama na mtu anajua kulea, jinsi ya kulea. Unajua kuna watu hapo nje hawajui kulea ni nini. Yeah. Kama unajua uchungu wa kulea, you can relate. Mimi niko na watoto wengi sana wenye nalea, lakini sasa huyu mdogo anataka sana kushughulikiwa. Unaona? Yeah, anataka sana kushughulikiwa. Cameraman. Na huko kumetulia, kwani huko hakuna watu?
Watu wako, lakini huko mbele siona kumetulia, lakini dakika kidogo utaona watu vile venye wamejaa hapo mbele wanatufuata, kwa sababu hichi kijiji kimejaa wahuni wengi sana.
Oh. Haina shida. We. Then guys, anybody mwenye anahitaji usaidizi pia anaweza niita. Niko around Coast region. Niko around Coast, Mombasa, wapi, Lamu, Mtwapa, Kilifi, Watamu, nini? Malindi, wapi kwengine? Niko yeah, Mtwapa, yeah. Kote kote. So tupo around, tupo around, tupo around. Anybody pia mwenye anaweza taka kutuma support yake around this area, sisi tupo. Na bado tunahitaji pia usaidizi wenyu sana. Msaada wenyu ni muhimu. Ni muhimu sana sana sana. Bro, sasa hii ni nini?
Hiyo ni shimo. Hiyo ni shimo, ilikuwa watu wanachimba mchanga hapo wanatoa.
Oh, mchanga. Oh, kuna uzo mchanga huku pia?
Mchanga ukandikia nyumba za udongo.
Oh. Haya. Namba. Guys, huku wenyewe kunaogopesha mbaya sana. Naona watu wametulia tulia huko. Cameraman, kuna katari. Hebu fanyeni hivi, cheki. Hawa watu wameanza kutuangalia vibaya. Bro, ama watasema wewe ni msaliti.
Mimi itabidi, mimi sijui kama itabidi niondoke.
Itabidi uondoke. Hebu leta.
Yaani wewe jifanye tu kwa mambo yako tu. Sawa. So guys, nani? Hebu mfiche hizo visu tafadhali. Ficheni hizo visu. Ficheni hizo visu, ficheni hizo visu guys, ficheni hizo visu. So guys, nataka tuingie hapa tutafute mwana kijiji. Kama ni mzee wa kijiji tumpate, tumuongeleshe. Ona, wewe cheki mzee wa kijiji anasalimiwa aje?
Mzee wa kijiji?
Hamjambo.
Mzee wa kijiji una shikamoo.
Shikamoo babu.
Shikamoo babu.
Babu. Sawa. So niende niseme shikamoo babu. Shikamoo babu. Security unasemaje? Hebu nisikie kitu security anasema. Yes. Ah, security acha uoga bana. So nasema shikamoo babu.
Shikamoo babu.
Shikamoo babu. Alafu anasema nafaa kusema shikamoo babu marahaba.
Yeye anafaa
Oh, yeye anafaa kusema marahaba. Sawa. Hata naona madamu fulani hapa anakuja. Na yule kijana ameenda.
Yule kijana ameenda.
Nini? Sasa madam. Sasa. Eh? Eh. Sasa. Asu njo tuongee. Tunatafuta mzee wa kijiji sisi. Oh, ni mzee wa kijiji ama ni mzee wa dala? Mzee wa ritala, msakula ritara. Kwa kizungu, kwa Kitiriki. Sasa. Oh, pole, pole. Kwanza I'm cold. Kiboko ni ya nini?
Niambie watakaje? Na nikusaidieje?
Nasemaje? Nasemaje? Mimi kitu imenileta hapa hivi natafuta mzee wa kijiji.
Mzee wa kijiji.
Mzee kaka, kama naweza pata mzee wa kijiji ama mama wa kijiji, nizungumze naye, kuna mambo kadhaa imenileta hapa. Tafadhali.
Najua sasa haturuhusu watu hapa kijijini na wewe ni mgeni.
Eh?
Haturuhusu watu hapa kijijini na wewe ni mgeni.
Ah, unajua wanasemanga mgema si mgeni ama hiyo nini nilitwangaje? Eh?
Gani hiyo msemo gani hiyo?
Msemo fulani. So mimi ni mgeni ndio, but si mgeni ukaribishwa. Mgeni afukuzi na fimbo, mgeni afukuzi na umbwa, mbwa wakali. Tafadhali mimi si mgeni mbaya, mimi ni mgeni wa kusaidia. Unaona? Ningeomba sana mnisikize na naitwa Brighton, ama unaweza niita Dangulo. Jina lako ni nani?
Margaret.
Margaret. Yeah, so unaniambia ati wageni waruhusiwi hapa.
Wageni hawaruhusiwi.
Utajuaje mimi ni mgeni? Mimi si mgeni.
Venye unakaa wewe si wa huku.
Mimi si wa huku. Na mimi si mtu mbaya. Unaona? Vile unasema hamtaki wageni, sijajua ni kwa nini hamtaki wageni, but ni vizuri tukaa chini tukiongea. Umenisikia? So ningependa unitie mzee wa kijiji, kama kuna mzee wa kijiji ama mtu mkubwa mwenye naweza ongea naye nitafurahi sana.
Kuna nini?
Mama ni wa mama ama mimi nataka wazee. Kwani wazee yuko kwa hii kijiji?
Kuna shida gani?
Wewe ni mzee.
Kuna shida gani? Kuna nini? Kuna nini? Kuna shida gani hapa?
Yes mama.
Ni shida iko wapi?
Eh? Yes.
Mna shida gani hapa?
Una shida gani?
Ah, nieleze una shida gani?
Mama, kidogo tu nikueleze, naitwa Brighton ama Brandon, na nimekuja hapa hivi kwa sababu ya mambo mawili matatu.
Eh? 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 Mambo gani?
Natafuta msichana fulani anaitwa nani?
Ah, nieleze nani?
Sasa
Eh? Nieleze sasa nini?
okay, mimi ni mgeni huku.
Ehe.
Sisi ni wageni. Kuna watu tunatafuta.
Nani?
Akina nani?
Eh?
Nani?
Akina nani?
Sasa kufanya nikwambia nini mimi wewe? Wewe.
Guys, mimi hata sielewi nini inaendelea.
Ni kuelewi umekujaje kijijini kwa watu?
Sasa magombano ni ya nini mami? Magombano ni ya nini?
Nieleze nikuelewe.
Okay, naitwa Brandon
Ehe.
Ehe.
Na tumekuja hapa kwa sababu ya kuna vijana tunatafuta. Sisi kuna vijana tunawatafuta.
Ehe. Vijana wa wapi?
Eh?
Vijana wa wapi?
Imesemekana wako katika hii kijiji chako.
Ni nani?
We, hapo ni nani sasa ndo tumekuja kujua.
Sasa amekuja tafuta watu ambao hapa mtaani hatuwajui, na we mwenyewe huwezi kuwaeleza. Tukuelewe vipi?
Naweza
Ama mtu gani wewe?
pata mzee wa kijiji basi niongee naye.
Ni kama mimi.
Wewe ndio mzee wa kijiji?
Eh.
Sasa mzee wa kijiji jameni, unaongea hivi jameni.
Haya, nieleza vizuri basi.
Si ni vizuri kusikiza kijana mdogo?
Ah, pole basi, pengine nimekosea, lakini umeniambia wasichana, wasichana ni wetu hapa mtaani, tumechoka. Haya, nieleze,
Okay, mtu kuja kutafuta mtu ni vibaya?
lakini mueleze na maana yake.
Usiogope huyu anakuchukua sijui video ama nini.
Ah, mi sina shida.
Eh.
Ehe.
Okay, ni nini? We, sijui
Hata amekuja na panga. Hili panga la nini hili?
shikilia panga na ni security.
Ah, ampa wewe mwenzako.
Acha niko na mkono, niko mikono mitupu sasa.
Haya, zungumza sasa.
Nacheki. We ni sawa, umeweka kando.
Wewe weka huko kando.
We ni kama mama yangu mama, umesikia?
Ehe. Ah, mimi si mama yako, mimi ni mama wa wengine, si mama yako wewe, sikujui. Umenielewa ama sikunielewa?
Nimekuelewa.
Haya, twende. Wasichana, atafuta wasichana.
Sitafuti wasichana.
Umetafuta nani?
Kuna mwanadada tunamtafuta.
Sie msichana.
Eh?
Kuna mvulana kaitwa mwanadada.
Ndio ndipo nakueleza mwanadada huyu ametekwa nyara. Unaona?
Ehe.
Ametekwa nyara na alikuwa na mtoto mdogo.
Ehe.
Unaona?
Eh.
Eh? Oh, umemjua?
Eh. Hasijamjua lakini twende.
Okay, alikuwa na mtoto mdogo na huyu mtoto alikuwa anatafutwa sana ili akatolewe kafara.
Ehe. Ehe.
Na imesemekana walionekana wakikuja katika hii kijiji chako. Although yeah.
Hiji cha Mido.
Yeah.
Msichana.
Yeah.
Hapa kwetu hakuna msichana mwenye mtoto. Wasichana hapa hawana watoto, watoto wao wako skuli. Haku.
Hujanielewa mama, hujanielewa mama.
Haya, nieleze.
Hujanielewa. Ah, madada ni kama wanaelewa.
Haya.
Sijui.
Hawa wadada ni akina nani? Hawa wajinga watupu nao wazaa hapa ovyo ovyo. Hebu nieleze, lakini watoto wao hawajaondoka hapa.
Okay mama.
Haya.
Kitu yenye iko ni hivi. Naomba unisikize kwa makini.
Haya, nimekaa.
Sisi hatuna ubaya, sisi tunaitwa Team Dangulo. Tunafanya kazi na serikali.
Serikali ya nani?
Serikali ya William Samoei Ruto.
Samuel yupi?
Mpaka mnamcheka, mnamjua? Mnamjua Ruto?
Ah, mi simjui Ruto, mimi najua maisha yangu ya kulima nile.
Eh. Dada wewe unamjua Ruto?
Sijui hao wajinga.
Eh? Mwamjua?
Oh, wamjua Ruto eh?
So mami, eh?
Haya.
Sisi tunafanya kazi na serikali. Na
Serikali ya Ruto ni Ruto.
Ruto.
Oh, okay.
Hebu sema Ruto.
Ruto.
Ruto. So tunafanya nini?
Oh.
Unaona sasa tukicheka hivi at least tunaelewana. Ile kukua mkali.
Ah, hakuna kuelewana, ninielewe mmekuja kivipi hapa tena mwauliza habari ya wasichana.
Ile. Okay.
Wasichana tumechoka.
Naweza kuweka hii kidude
Mkiweke wapi?
hapa. Ah, nini unacheka mama? Hapo.
Kicheke nacho.
Eh?
Kicheke.
Nini kio?
Hichi kidude.
Akiwezi cheka.
Ah, na kicheke.
Eh?
Na kicheke.
Okay, so ni hivi mami. Naomba sasa ona, naomba mnisikize, ona.
Eh,
Naomba mnisikize. Sijui kwa nini umeita akina mama, akina mami. Nimesema uniitie mzee wa kijiji.
mzee wa kijiji ni mimi mwanangu, lakini nyinyi muwaizi.
Oh, wewe ndio mzee wa kijiji. Sisi sio wawaizi.
Muwaizi mwaja mkichukua watoto wa watu mkiatia mimba, ama mchukue watoto mkafanye mambo mabaya.
No. No, sisi sio wawaizi.
Ndio tumechokana na hii. Kwanza hii hatutaki wageni tena wageni. Mmenielewa ama mmenisikia? Hatutaki wageni. Kwanza mgeni atatokaje huko aje hapa kwetu? Aje afanya nini hapa kwetu mtaani? Sina shida.
So mimi naomba kama tunaweza maenda mahali tutulie, nikueleze mimi ni nani. Unajua tukiwa tumesimama hivi watu watajaa, ona watu wameanza kuangalia.
Ajaye nini shauri zao.
Watu wameanza watu wameanza.
Mimi hapa niko kwangu, shamba ni kwangu, sina shida.
Sasa ndio nakwambia je, twende mahali tutulie.
Twende.
Ama aje madada, sisi hatuna ubaya. Eh. Nini huo upanga?
Kigongo changu kihiko omdata wangu.
Sasa mama, Vile nimekuambia naitwa Brandon na hatuna ubaya. Na sisi vile vile unasema ati sasa, ona mnaweza niacha na mami niongee naye, sawa? Mnaweza niacha na nadhani hapa pako sawa. We.
Bevihi.
So guys, ebu mami kuja tu, come. Mtaletea mami kiti.
Basi niko vibaya hata.
Sasa so acha tu kiti letwe, alafu tukae chini at least tuongee tujue kuaje, because si hatuna ubaya mami. Ni vile tumeambiwa vijana wako huku vijana
Na mimi sina ubaya. Kama na ubaya singekubali.
Sasa unajua vile tumeambia vijana wako huku ndani ndio wanafanya hiyo kazi. So ikabidi tumekuja kwa hii kijiji kuangalia tujue nani mwenye kijiji. Sasa wametuambia wewe ndio mwenye kijiji, ndio itabidi tuelezee ama tueleze vile tunaweza pata huyu mwanadada.
Hai. Naambieni. Mlikuwa mwataka mwanadada yupi? Ha?
Fuke.
Mwanadada huyu mlimuona wapi? Hebu nieleze wewe, yaani umekuja hapa mtaani bila kueleza watu hapa. Nieleze.
So mami, okay.
Nikuelewe.
Pole sana kwa maybe kama nimekukosea ama samahani kama nimekukosea mahali.
Haya.
Na jambo limetuleta hapa, kuna mwanadada tunatafuta na inasemekana yuko katika hiki kijiji. Imesemekana kijiji chako, umesema wewe ndio mzee wa kijiji. Kijiji chako kuna vijana watukutu, vijana mateja na ambao wanafanya hiyo kazi ya utekaji nyara. That's why tumekuja hapa kuwaomba. Hatujakuja kwa ubaya, hatujakuja kwa vita, tumekuja kuwaomba watupe huyo mwanadada kwa sababu mtoto wake yuaumia. Ni ameacha mtoto wa miezi 6 mami. Mtoto wake yuaumia. Tunaomba ueleze vijana wako tafadhali waregeshe huyo mtoto.
Ni sawa. Huyu mtoto mlimpata wapi?
Okay, pale tulipata huyo mtoto. Huyo mwanadada alikuja akatukabidhi na akasema ya kwamba anafuatwa na mateja wanataka kumnyang'anya mtoto.
Ulikubalije ukachukua mtoto wa mtu?
Tulikubali kwa sababu ya kumsaidia.
Umsaidia kivipi?
Alikuwa anataka kuuliwa.
Sasa mbona hivi hatumuoni huyo mtoto?
Sijakuja naye kwa sababu sijui hali ya maisha yake, sijui kama ni wewe umetumana. Unajua, oh sorry. Sijui kama ni nani anaweza kuwa ametumana ama ni nani yako behind it. So mtoto tumemweka mahali salama, so tunatafuta mama yake.
Mama yake yuko wapi?
Inasemekana yuko katika hiki kijiji.
Kijiji cha wapi?
Hiki.
Mbona sasa yenyewe hatumuoni?
Namuona.
Watu gani nyinyi?
Nimekuambia tunaitwa Dangulo, Dangulo Official.
Dangulo ni kitu gani?
Dangulo ni kampuni au kampani ya kurusha habari.
Habari ni hizi za mtoto wangu simjue alipo.
We.
Ha? Maanake mtoto ni hapa mtaani, nilisikia kwa nani mtoto hayuko kule mamake.
Ashakuwa wenyu tena?
Hivi yaonyesha ni nyinyi. Sasa sisi tunataka mtoto wetu.
Hey. Wewe mama mami manzaza. Tena mtoto amekuwa wenyu?
Ni wa hapa mtaani.
Alipotea.
Mtoto wa mtaani si mtoto wetu.
Alipotea.
Sijui mimi kama alipotea alikwenda wapi, mimi siyajui. Mtoto hayuko. Hivi mmekuja? Si mmekuja ni nyinyi ndiye ambaye mmetukua mtoto msichana wetu.
Guys, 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 I don't understand here. Sielewi. Mami, acha tu nikwambie ukweli. Si, nikwambie kitu yenye iko.
Ai.
Nyinyi ndio mko na mama yake mtoto na mmemteka nyara, mnataka kumwangamiza, mnataka kutoa mtoto kafara. Si ni hivyo? Sisi tumekuja, vijana wako tunajua.
Kafara ya wapi mwanangu? Na nyinyi ndini ambaye mtoto alitoka hapa hatumjui aliko, mtoto hapa mtaani hapa. Kumbe hivi mmerudi wenyewe, siataka mtoto wetu. Habari ya mwana hiyo chukueni, sitataka yule mwana wetu. Kwanza mmetoka wapi nyinyi?
Sisi tumetoka Nairobi.
Nairobi. Sasa mmetoka Nairobi kuja chukua mizigo huku.
Si mizigo.
Ha, sasa nini?
Nini? Hapa kumesemekana ndipo na ambapo mizigo zinaletwa.
Msichana wetu hayuko. Msichana wetu hayuko. Hivi mwasema kuna mwanawe yuko wapi? Wapi huko? Sisi tunataka mtoto wetu.
Tuko na Hiyo tunajua mami sasa hapo cheki kamera.
Kumbe watu wabaya. Sasa kwanza hapa mlikuja kijijini hapa.
Cameraman
Kumbe hamu watu wazuri ndugu.
Itabidi tumetoka sisi tuende because huyu mami naona ni kama anataka kutuitania hapa.
Nataka mtoto wangu, sikutania. Hakuna nini wala nini. Huyo mwana mchukueni. Huu mwanangu ambaye ni mwana wa nyumbani hapa. Wewe letea mtoto wangu wewe. Watu wazuri, mmekuja wenyewe.
Sasa tumekuja kutafuta.
Nimefika kwenu Nairobi.
Tumekuja kutafuta.
Nimefika Nairobi.
Hujafika Nairobi. Sisi ndio tumekuja.
Amekujaje hapa? Haya, mimi nataka mtoto wangu basi.
Ala. Tena umetugeuzia?
Tena ametugeuzia.
Tena upende ukatae. Na ikiwa ni urongo sawa na leo nyinyi.
Sasa ndio
Kumbe hamu watu.
Mami. Mami.
Mami ni nani? Sitaki kuitwa mami wala sitaki neno lolote.
Aya, shosh basi.
Mimi nataka mtoto wangu.
Shosh. Shosh. Naomba tunisikize.
Sitaki kusikiza mtoto mimi.
Turuhusu basi sisi tuondoke because ni kama hatuelewani na wewe.
Hivi umekuja nifanya mjinga mimi hapa.
Ona, itabidi tu tumeenda, itabidi tu tumeenda.
We, mimi nataka mtoto wangu.
Itabidi tumeenda basi turudi na serikali mali hapa ndio muongee.
Ni hivi leo tupate serikali tuzungumze. Hakuna mambo mengine, tumechoka na mambo ya kudhulumika.
Hamjadhulumika, nani amewadhulu? Mimi ni mwadhulu.
Huyo mtoto wangu mmemjuaje huko?
Mtoto wako yupi?
Huyo ambaye ulimchukua mwanawe.
Si ndio tunamtafuta, yupo wapi?
Wamtafuta wapi?
Wamesema ya kwamba mmemteka nyara, mmemleta kwa hiki.
Ya kitu nyinyi naweza kumfanyia kitu ama nimwitie watu?
Huyu mama ni kama iko sawa. Guys, atuite watu.
Nimwitie watu?
Hatujakuja.
Nyinyi mlikuja chukua msichana wa watu hapa mtaani, watu wakanyamaza, hatumjui ana nani ana nani.
Nani amechukua?
Hivi leo mmejitokeza wenyewe.
Wewe cameraman, mimi naona nikitoka mbio. Mami, mimi sijachukua msichana wako.
Ulijuaje?
Tumeelezewa tuje mali.
Umeelezewa na nani? Yuko wapi mwenye kueleza? We,
Cameraman. Mimi hata
hakuna cha mami, hakuna cha nini. Ngoja naita watoto wangu, mtakuja vione vile mtoa yule msichana nyinyi. Kumbe hamu watu nyinyi. Jinga nyinyi. Ati nini? Ati vile wajazungumzia msichana ana mwana, mwana yupi? Na mwana mlimchukua, msichana mlimchukua nyinyi. Mkaenda mnyonga huko, alafu mniletea mtoto hapa.
Wewe umejuaje wananyonga?
Ni nani shauri yako?
Umejuaje?
Sasa kwanza usiniambie.
Umejuaje wananyonga? Uza. Cameraman, twende. Twende cameraman. Guys, let us go. Ona, nani twendeni. We cameraman, huyu mama anajua kila kitu. Guys, huyu mama anajua kila kitu na amejikosea. Mimi naenda mchunguza. Amejikosea. Mimi naenda mchunguza. Amejikosea sana. Twende. Unaona nini wewe mama? Amejikosea. Sasa hii ndio anafaa tuchunguze, alafu nafaa kuangalia njia nyingine ya kukuja na nyuma, tuingie tuchunguze kwa hizi vijiji zote. Sawa. Kwa hiyo nyumba imefungwa kwa show, mama madama yuko hapo ndani.
Wenyewe mama anaongea. Ni kama kuna Kenya na kitu.
We.
Hiyo ukali ametoa,
Si ya kawaida, si ndio?
hiyo ukali si ya kawaida.
Guys, acha sasa twende turudi kama tumejiamini na miti pita kina Kioko, Msodoki, Solo wakuje. Tupambane na huyu mama. Kwa hiki kijiji pia niweke hidden camera.
Inabidi.
Eh?
Inabidi tuweke hiyo kamera hapo.
Tabidi.
Maneno yenye tunasikia hapa saa hii.
We. Guys, it is not easy. Wameitana wengi. Hebu fanya twende guys. Tutawashia kamera mbele. Jua watu wameitana wengi.
Hao watu wameitana wengi.
Ndio wanakuja, twende.